Kwa ndoa nyingine, huyo unaachana na yeye sababu hajui kutembea, anatupa miguu vibaya. Unaingia kwa ndoa nyingine, hiyo unashindwa nayo, huyo mume naye ana hanya. Utahangaika dada mpaka siku gani we? Wewe mtafute Yesu, ana jibu lako. Yeye aweza, aweza, hakuna jambo linalomshinda Bwana. Yesu aweza,
Yesu aweza, aweza, hakuna jambo linalomshinda Bwana.
hakuna jambo linalomshinda Bwana.
Yesu aweza, aweza, hakuna jambo linalomshinda Bwana.
Unahangaika sana ewe baba mke wako hauishi naye. Unapata mke mzuri sana we, anakuzalia watoto kisha munaachana. Unaenda kwenye kilabu unamupata mwingine pale, amepaka makeup usoni, unadhani ni mzuri sana. Akishaosha uso unagundua ni mama wa kale, tena ni mzee sana kwako we. Unamtafuta mwingine, unamleta nyumbani wewe, unajaribu kuzaa lakini pia hazai. Unamuacha huyo, unamtafuta mwingine. Utakuwa na wanawake wangapi ndugu yangu? Umejaribu mzungu pia ikashindikana, ukajaribu mchina wa kazi naye haikuwezekana. Kisha baadaye ukachukua binti wa kazi kwako nyumbani, pia hiyo ndoa haikufanya kazi we. Yesu aweza, njoo kwake Yesu, hakuna jambo linalomshinda Bwana. Yesu aweza, aweza,
Yesu aweza, aweza, hakuna jambo linalomshinda Bwana.
hakuna jambo linalomshinda.
Yesu aweza, aweza, hakuna jambo linalomshinda Bwana.
Aweza, aweza. Utazunguka makanisa hadi lini we? Kanisa lako nilipie we ndugu. Unajiunga na kanisa, unapata wana ujenzi pale, unahama waenda kwa nyingine. Unajiunga na ya pili, huko nako wanahubiri kutoa, haupendi kutoa, unatoroka. Unajiunga na lingine, huko nako wapata kuna chakula, wiki inayofuata hakuna chakula, we watoroka. Wajiunga na jingine, waanza mapenzi na wana sifa na ibada, mchungaji ya kuonya nawe unatoroka. Pasta wako ni yupi? Dada yangu wewe, maana wewe umeenda makanisa mengi sana. Kunaye Yesu suluhu lako, ukimpata kiu itapotea. Kunaye Yesu suluhu kwa shida lako, ukimpokea kiu itakauka. Maana yeye ni maji ya uzima, ukimpata Yesu kiu inapotea. Yeye aweza, aweza, hakuna jambo linalomshinda Bwana.